Naam, kwa mara nyingine mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, nataka nikukaribishe katika mfululizo wa mafunzo yetu ambayo tumeanza, ambapo tunajifunza kitabu cha Marko. Tunajifunza Biblia kupitia kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko tunajifunza sura kwa sura, aya kwa aya, kwa sura zake zote 16 za kitabu cha Marko. Na tunatumia mwongozo wa kujifunza Biblia, mwongozo wa kujifunza Biblia almaarufu kama lesoni. Na mpaka sasa tuko katika Marko sura ya 5 na ya 6. Somo hili tutajifunza sura ya 5 na ya 6. Somo lililopita tulijifunza Marko sura ya 4, tukiangalia visa vya Yesu Kristo, visa vitano ama mifano mitano ambayo Yesu Kristo alifundisha. Katika somo la wiki hii, somo la wiki hii lina kichwa kinachosema, kichwa cha somo la wiki hii kinasema miujiza katika eneo la ziwa. Miujiza katika eneo la ziwa. Kwa wale ambao ndio mnaungana pamoja nami, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika mafunzo haya ama katika haya mafundisho ya Biblia, ni wagusie tu kwamba tulipoanza katika kitabu cha Marko sura ya kwanza, tuliona kusudi la Marko amelieleza kwa utangulizi katika sura ya kwanza. Kwa nini anaandika injili yake Marko? Kwa nini anaandika injili hii? Marko anapoanza tu katika aya ya kwanza anataja, anamtambulisha Yesu. Katika aya tu ya kwanza Marko anasema hivi: Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Aha. Kwa hiyo kumbe Marko anaandika habari za injili ya Yesu Kristo. Na hii injili ya Yesu Kristo, Marko anasema huyu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kusudi letu kubwa katika lesoni hii tunataka kumfahamu Yesu ni nani hasa. Marko katika sura ya kwanza anamtambulisha Yesu kama mwana wa Mungu. Na pia ameeleza tukio la ubatizo wa Yesu. Katika tukio la ubatizo wa Yesu, Marko anasema Yesu alipokuwa amebatizwa, Roho Mtakatifu akashuka kwake kwa mfano wa hua. Aha. Na yule Roho Mtakatifu anaposhuka, sauti inasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Aha. Nini maana yake? Kwa hiyo Marko anataka kutuambia kwamba huyu Yesu ni nafsi ya Mungu, kwamba huyo Mungu anaye mwana ambaye Yesu Kristo ametajwa kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo Marko anachotaka kusema hapa, yupo Mungu naye Mungu ana mwana, naye mwana ni Yesu Kristo. Lakini pamoja na mwana Yesu Kristo yuko Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Marko anatutambulisha Yesu kama nafsi ya uungu. Na sasa aya zinazofuata na maelezo yanayofuata yanaeleza sifa za Yesu katika nafsi hiyo ya uungu. Yesu anapoanza kuhubiri akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo Yesu anapoanza injili yake kuhubiri, anahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Sasa sura zinazofuata zinazoendelea za Marko zinapandana. Lazima tuchukue tulichokipata katika sura ya kwanza, kinajenga msingi katika sura zinazofuata. Aha, huyu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Na amekuja kuihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, matendo yote anayotenda yanathibitisha ufalme wa Mungu, nguvu za ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Marko sura ya kwanza kinahitimishwa kwa ya Yesu Kristo akiingia katika hekalu, katika sinagogi, na humo anaanza kazi ya uponyaji. Na anakutana na mtu mwenye pepo na anamponya. Nguvu za giza zilizokuwa zimewafunga watu inaonekana kushindwa na Yesu Kristo. Lakini katika sura ya pili tumeona pia namna ambavyo Yesu ameendelea kutenda miujiza na kuonyesha hiyo nguvu ya Mungu na uweza wa Mungu ambao ulikuwa katikati yake. Sasa tulipokuwa tunajifunza somo lililopita, tuliona Yesu Kristo akifundisha kwa mifano, na anapofundisha kwa mifano, mifano hiyo inahusiana na ufalme wa Mungu. Mfano wa mpanzi, lakini pia tuliona mfano wa mbegu ya mharadali, lakini tuliona mfano wa mbegu inayochipua na hatimaye kuzaa. Na yote mifano hii ilikuwa inaonyesha namna ambavyo Yesu Kristo amekuja kujenga ufalme wa Mungu. Na anapoanza kuhubiri anatafuta raia wa kujiunga katika ufalme huo. Itakuwa heri na busara sana mimi na wewe kujiunga katika ufalme wa Yesu ambao amekuja kuutangaza. Sasa sura ya 4 inahitimishwa baada ya Yesu kuwa amehubiri hivyo, anawaambia wanafunzi wake tuvuke ng'ambo na tupande chombo tuvuke ng'ambo. Na walipopanda chombo wanavuka kwenda ng'ambo ya Wagerasi. Na hili ndilo litakuwa somo letu la leo, na nikualike kwa namna ya pekee kabisa tunapoanza sasa, baada ya kuwa nimekuwekea utangulizi na kukuchukua ili twende pamoja katika yale ambayo yalikuwa yamepita, kama wewe hukuwa umefuatana nasi. Nadhani yatosha kukupatia vionjo, lakini hakikisha unapata mwongozo wa kujifunza Biblia. Na kabla hatujaingia ndani sana katika kujifunza maandiko haya matakatifu, naomba nikualike tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atupatie Roho wake Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu na kiongozi katika kujifunza neno la Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako. Asante kwa kuwa imekupendeza tupate muda mwingine huu wa kujifunza neno lako. Asante kwa kuwa ulipokuwa hapa duniani ukifundisha ulisema, mwayachunguza maandiko kwa sababu ninyi mnadhani ya kuwa mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kupitia maandiko haya matakatifu, acha tukuone wewe Bwana, tukutambue wewe Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa utambariki msikilizaji wangu, bariki nami Bwana tunapoanza kujifunza katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Marko sura ya 5 aya ya 19, neno la Mungu linasema, lakini hakumruhusu, bali akamwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Hii imetolewa katika kitabu cha Marko sura ya 5:19, kisa kile cha yule aliyeponywa ng'ambo ya Wagerasi. Somo lililopita tulikuwa tunajifunza kitabu cha Marko sura ya 4. Marko sura ya 4 tumeona vile visa vitano ambavyo Yesu alifundisha, mifano mitano ambayo Yesu alifundisha alipokuwa akihubiri. Na mahubiri yale yanapoishia, Yesu sasa anawaaga, anawakusanya wanafunzi wake. Baada ya kuwa amehubiri, Yesu akawaambia wanafunzi wake wapande chomboni wavuke ng'ambo nyingine ya bahari. Naomba ili kwa sababu najua msikilizaji wangu inawezekana hujapitia mwongozo huu na hujasoma na pengine hauna Biblia, naomba nikusomee Ili twende wote kwa pamoja, tufuatane wote kwa pamoja, tujue tunachojifunza ni kitu gani. Katika kitabu cha Marko sura ya 5 ndio tumefika sasa. Marko sura ya 5, neno la Mungu. Nianze sura ya 4 ili iunganishe na ya 5, kwa sababu sura ya 5 ni muunganiko wa sura ya 4. Sura ya kitabu cha Marko sura ya 4 inahitimishwa kwa maneno haya hapa. Kuna ibara ambayo sasa ndio itatuchukua kutuingiza katika sura ya 5. Inasema hivi katika kitabu cha Marko sura ya 4 aya ya 35, siku ile kulipokuwa jioni, baada ya kuwa amefundisha sana na ikawa jioni, akawaambia na tuvuke ng'ambo ya anasema na tuvuke ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyokuwa katika chombo, wakamchukua vile vile alivyokuwa katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwambia, wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Hii ni pointi ya muhimu sana. Kama ambavyo nimekwambia kwamba Marko injili yake ameiandika kusudi lake tumjue Yesu, tumfahamu Yesu Kristo ni nani, na matendo yote yanayoendelea kutendeka hapa yanamtangaza Kristo, yanamweleza hali ya Kristo na sifa yake ni nani. Katika kisa hiki Yesu alikuwa amefundisha muda wote, yuko anafanya kazi, anaponya wagonjwa, ana shughuli nyingi. Shughuli zilikuwa nyingi sana Yesu, siku nzima amefanya kazi. Ninapofika jioni, giza limeingia, wanavuka tena ng'ambo nyingine, waende ng'ambo ya bahari kwenda kuhubiri sehemu nyingine. Namna gani ambapo Bwana hakuwa na muda wa kutulia, kazi yake kuu ilikuwa ni kufanya kazi aliyoitiwa, kazi ya ufalme. Mahala fulani hata walimletea chakula. Mahala fulani wakamletea chakula, akawaambia chakula changu ni hiki, ni afanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka nikaimalize kazi. Yaani hata muda wa kula ulikuwa mchache kwa Yesu. Kwa hiyo hapa wanafunzi wako pamoja na Yesu, wanaondoka, na wanapoingia chomboni, kwa sababu Yesu amefanya muda mrefu na amechoka, akaamua kupumzika na usingizi umemwingia. Katika kitabu cha Marko sura ya kwanza, pamoja na yale mengine niliyokuambia, ikiwa unaungana pamoja nasi, tulijifunza kuhusiana na Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, lakini pia Marko amesema ni mwana wa Daudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa ama alipodhihirika hapa katikati yetu, tuliona kwamba hata Yohana naye amesema yeye ni neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu tunapomwona ana asili ya uungu kama tulivyojifunza katika vitabu vilivyopita, sura ya kwanza, ya pili na kuendelea, lakini pia ana ubinadamu kwa maana ya kwamba ni mwana wa Daudi, kwa maana ya kwamba ni uungu pamoja na ubinadamu viko pamoja. Huyo ndio Yesu. Na kwa hiyo unaposikia amelala, usije ukaanza tena sasa kushangaa kwamba sasa ni Mungu gani tena huyu analala. Ni kwa sababu ya ubinadamu uliokuwepo ndani yake ndio huo unaolala. Na kama binadamu alipaswa kulala na kupumzika baada ya kazi nyingine. Lakini kama Mungu, kitendo hiki kinachofuata ndicho kinachowashangaza wanafunzi wa Yesu. Anaposimama anaukemea upepo na upepo unakuwa shwari. Hii ina maana gani?
Ina maana alikuwa na nguvu za kutawala nguvu za asili. Ana uwezo wa kutawala nguvu za asili. Ni zaidi ya nguvu za kibinadamu kutawala maumbi, kutawala asili, nature. Alikuwa na uwezo wa kucontrol nature, kutawala asili. Huu ni uwezo wa kiungu peke yake. Mwanadamu hawezi kufanya namna hiyo. Ngoja nikwambie, katika Agano la Kale tunaziona nguvu zikidhihirika, nguvu za Mungu zikidhihirika juu ya asili. Mungu akicontrol us. Wanadamu walipokuwa wameasi, Mungu aliamua kutumia nguvu za asili tu, anaweza kuziamurisha nguvu za asili. Mvua ikanyesha, ikatumika kama silaha ya maangamizi kwa wanadamu. Hivyo uwezo wa kukemea upepo na kunyamazisha na kuituliza bahari, huo ni uwezo nje ya uwezo wa kibinadamu. Huo ni uwezo ambao ni uwezo mkubwa mno, uwezo wa kutawala asili, uwezo wa kutawala maumbile, ni uwezo wa Mungu. Biblia imejaa sifa za Mungu. Biblia ina maelezo mengi kuhusu sifa za Mungu kutawala viumbe vya asili. Hiyo ni nguvu ya kiungu. Ukisoma kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14, Kutoka sura ya 14 aya ya 21. Ngoja nikusomee Kutoka sura ya 24 uone kwamba kutawala nguvu za asili hiyo ni nguvu ya uungu, sio nguvu ya kibinadamu. 14 kitabu cha Kutoka aya yenyewe ni ya 21. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kutoka 14 aya 21 anasema, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Hiki ni kisa cha Musa anapovuka na wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Mungu ndiye aliye control, Mungu ndiye aliyetawala nguvu za maji, akatawala nguvu za upepo. Kwa hiyo Yesu kama na yeye alisimama na akatuliza upepo kwa sauti, kwa amri yake tu. Hiyo ni nguvu za kiungu. Kwa hiyo Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Hapa anadhihirisha uungu wake. Lakini ndipo ukiangalia tena katika kitabu cha Zaburi sura ya Zaburi sura ya 78 aya 26. Zaburi 78 aya yenyewe ni ya 26. Tunaona tena namna ambavyo Mungu amedhihirisha nguvu zake. Tunaona uwezo wa Mungu juu ya nguvu za asili. Zaburi 78 aya yenyewe ni ya 26. Neno la Mungu linasema aya 26. Anasema aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza kusi kwa uwezo wake, akawanyeshea wanyama kama, anasema akawanyeshea nyama kama mavumbi na ndege wenye mabawa kama mchanga wa bahari. Hiki ni kisa ambacho Mungu alipokuwa anawaongoza wana wa Israeli alitenda miujiza hiyo ya kutawala asili. Na kwa kweli Biblia sehemu yote inamuonyesha kwamba uwezo wa kutawala nguvu za asili ni uwezo wa kiungu. Soma katika kitabu cha Ayubu sura ya 37 yote kaipitie, utaona sifa za Mungu katika kutawala nguvu za asili. Sasa hapa Yesu anaukemea upepo na baadaye wanafunzi wake wanashangaa, wanauliza ni nani huyu hata upepo na bahari unamtii? Tayari aliwaelekeza, aliwavuta waweze kufikiria zaidi ya kwamba Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Hicho ni kisa ambacho tunakiona katika kitabu cha Marko. Tunapoanza kuangalia Marko hiyo, tunapomalizia Marko sura ya 10 na sura ya 4, tunapomalizia Marko sura ya 4, hicho ndio kisa kilichomaliza Marko sura ya 4. Sasa Marko sura ya 5, wanafunzi sasa, ukiangalia Marko sura ya 4, Yesu anatoa amri kwa wanafunzi wake Kwamba waondoke, na hilo tendo linatokea usiku, na wanapofika ng'ambo sasa ya Wagerasi, hapa ndipo nataka tujifunze mambo zaidi juu ya Yesu ni nani hasa. Yesu ni nani hasa, tupate kumtambua. Katika kitabu cha Marko sura ya 4, sura ya 5 sasa, sura ya 4 ya 5, sura ya 5 kitabu cha Marko inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa mnyororo. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu. Hii ilikuwa ni yani ni nguvu ya ajabu sana aliyokuwa nayo huyu mtu. Kukata pingu na kukata minyororo, sio mikufu, sio mkufu, mnyororo. Unajua minyororo na pingu, chuma tupu, alikuwa na uwezo wa kukata. Anasema wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda, na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyo. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi. Nalo kundi lote lile la nguruwe sasa likateremka kwa kasi, likateremka kwa kasi pangeni, wakaingia baharini. Likateremka kwa kasi wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashamba. Wachungaji wao wakakimbia wakaieleza habari mjini na mashamba. Watu wakatoka kundi kubwa, wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi la mapepo lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu. Ili ndio ile aya sasa tuliyoisoma mwanzoni. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabia. Nataka tujifunze mambo kadhaa katika kisa hiki.
Katika kisa hiki nataka tujifunze mambo kadha. Jambo la kwanza ambalo nataka tujifunze, kisa hiki kinatokea nje ya taifa la Israeli, nje ya wana wa Israeli. Kwa nini kisa hiki kuna ushahidi gani kuonyesha kwamba kisa hiki kinatokea nje ya wana wa Israeli? Kisa hiki kinatokea nje ya wana wa Israeli kwa sababu hicho kijiji walikuwa wanafuga nguruwe. Isingewezekana kwa wana wa Israeli kufuga nguruwe kwa sababu Mungu alikuwa amewaambia nguruwe ni haramu, nguruwe ni najisi, hata kumshika tu ilikuwa ni najisi. Mtu akiguswa na nguruwe ama akigusa nguruwe alikuwa ananajisika, ni mpaka afanye kujitakasa. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11, nguruwe ameharamishwa. Kwa hiyo kama hawa watu walikuwa ni wafuga nguruwe, basi ilikuwa ni nje ya wana wa Israeli. Kwa nini hii point ni ya muhimu kwetu? Hii point ni ya muhimu kwa sababu Yesu ndiye aliyewaamurisha watu akisema imempasa kuhubiri habari hata katika miji mingine. Na moja ya mji anaoenda kuhubiri ni mji ng'ambo ya bahari, nao ni mji wa Wagerasi katika Dekapoli. Sasa kijiji hiki cha Wagerasi inaonyesha kilikuwa sio cha wana wa Israeli. Umuhimu wa pointi hii ni nini? Umuhimu wake ni kwamba kumbe kinyume na watu wanaozunguka kusema kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli tu, kisa hiki tu peke yake tayari kimeshaonyesha kwamba kumbe huduma ya Yesu ilivuka hata ng'ambo ya mipaka ya Israeli. Yesu alifanya huduma hii nje ya wana wa Israeli. Lakini kwa kweli kuonyesha kwamba huduma ya Yesu ilikuwa ni kwa watu wote, hata miongoni mwa wanafunzi wake yuko mmoja anaitwa Simoni Mkananayo. Simoni Mkananayo, Wakananayo ni nje ya wana wa Israeli, ni makabila mengine tofauti. Miongoni mwa wana wa Israeli, miongoni mwa wanafunzi wa Yesu alikuwemo Simoni Mkananayo. Na kisa hiki nacho kinathibitisha ya kwamba Yesu alifanya kazi nje ya mipaka ya Israeli. Hiyo ni pointi ya kwanza kuangalia. Lakini pointi ya pili tunaipata hapa, pointi ya pili tunaipata hapa ni kwamba Yesu amekutana na huyu mtu. Huyu mtu angalie jinsi alivyokuwa na nguvu. Anakata minyororo, anakata pingu, amekaa akijikatakata, na anafanya hivyo kwa sababu amefungwa na nguvu za giza, mapepo. Pepo ni ibilisi, pepo ni shetani, ni moja ya nguvu za giza ambazo ndizo zinatawala ulimwengu huu. Pepo ukisoma katika kwa mujibu wa Biblia, hawa ni viumbe waovu waliofukuzwa mbinguni kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya 7 mpaka ya 9 au mpaka ya 10, kinaeleza kwamba hawa ni viumbe waliofukuzwa mbinguni, malaika waovu hawa walifukuzwa mbinguni. Kwa hiyo ni wana nguvu kuliko mwanadamu, wana uwezo kuliko mwanadamu. Hii inaonyesha kwa sababu Biblia inasema kwamba hakukuwa na mtu yeyote aliyemweza yule mtu. Lakini sasa angalia hapa cha ajabu, hawa pepo wanapomuona Yesu, cha kwanza wanamtambua. Wanamtambua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye juu. Kwa nini wanamtambua? Kwa sababu wanafahamu walitoka huko ni malaika waliofukuzwa mbinguni, wanamjua Yesu ni nani tokea mwanzo. Sasa kuna vitu vya kufananisha hapa. Kwanza, kisa hiki kimefanyika, ni kisa cha kwanza Yesu anachofanya nje ya taifa la Israeli, nje ya wana wa Israeli. Ni kisa cha kwanza. Na kisa cha kwanza hiki anapambana na shetani, anapambana na mapepo, nguvu za giza. Hii ikimaanisha ya kwamba nguvu za giza zilikuwa zimeutawala ulimwengu huu. Lakini pia tulisoma pia katika sura ya kwanza Yesu anapoanza kuhubiri kwa wana wa Israeli. Alipoanza kuhubiri kwa wana wa Israeli, kisa chake cha kwanza pia muujiza alioufanya katika mahubiri yake, ukiachana na ile harusi ya Kana, lakini muujiza mwingine kwa wana wa Israeli ambao ulikuwa mkubwa kabisa, tena anaufanya katika sinagogi, katika Marko sura ya kwanza. Ngoja nisome hapa. Marko sura ya kwanza imeanza kule ndani sasa. Na mara Palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Umeona? Yaani mapepo wanamjua Yesu. Yesu ndio kiboko ya mapepo, sio watu wengine hapa siku hizi wanajiita kiboko ya mapepo. Wanamfahamu. Kwa nini? Kwa sababu wanatambua walikuweko huko mbinguni na wanamfahamu ni nani. Sasa katika Israeli ameanza na uponyaji, lakini kwa kuziseta nguvu za Ibilisi. Anapovuka ng'ambo ya bahari kwa Wagerasi nako, na hawa ni watu wa mataifa, kisa anachokifanya hapa ni kuziseta nguvu za Ibilisi. Hii ikiwa na maana ya kwamba kumbe Yesu ndiye mwenye uwezo wa kutufungua kutoka katika nguvu za mwovu Ibilisi. Hakuna mtu mwingine, hakuna nguvu nyingine ambayo inaweza ikawa juu ya nguvu za mwovu Ibilisi katika maisha yetu. Kwa hiyo Marko anamtambulisha Yesu kama mwenye uwezo dhidi ya nguvu za mapepo, nguvu za mashetani zilizofunga watu. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, nataka nikwambie, ikiwa unasumbuliwa na nguvu za giza, njoo kwa Yesu. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakuweka huru. Huu ni ushahidi ya kwamba Yesu ana uwezo wa kutawala nguvu za giza. Hakuna mahala popote nabii mwingine ambao tumesikia ya kwamba kabla ya Yesu hakuna nabii mwingine aliyekuwa na nguvu dhidi ya mapepo. Na nguvu hizo amewapa wale waaminio. Usoma katika kitabu cha Marko. Marko ameeleza sana. Napenda sana namna ambavyo Marko ameiweka injili yake kumtambulisha Yesu kwetu. Katika kitabu cha Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 aya yenyewe ni ya 15. Yesu anapotoa agizo kwa wanafunzi wake anasema 16:15 kitabu cha Marko, Biblia inasema hili ni agizo la Yesu. Nianze aya ya 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Yaani Yesu ana nguvu za kumshinda shetani. Tuliona katika tulipokuwa tunasoma nadhani sura ya pili, walipoanza kumwambia kwamba anatoa pepo kwa Beelzebubu, yani kwa njia za shetani. Yesu anawajibu, anawaambia kwamba shetani anawezaje kumtoa shetani mwenzake? Ikiwa shetani anaweza kumtoa shetani mwenzake, basi utawala wake umesambaratika. Ngoja niisome hii aya. Hii aya ni nzuri sana tunapoendelea na somo hili. Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mfano, anasema, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Aha. Yesu amekuja kuteka, kufanya mateka. Safi sana. Yaani Yesu ametoa mfano kwamba ikiwa mtu ameingia na akaingia nyumba ya mwenye nguvu na akamteka akamfunga yule mwenye nguvu, alafu akatoa vitu vyake, maana yake ni kwamba kumbe Yesu, dunia hii ilikuwa imekamatwa na shetani, ilikuwa hizi nguvu, miujiza hii inaonyesha namna ambavyo Nguvu za giza zilikuwa zimewakamata watu na Marko anatoa kielelezo cha namna ambavyo Yesu alikuja kuzishinda nguvu hizi. Yeye ndiye mwenye nguvu aliyekuja kumkamata huyo na kumfunga na kumnyang'anya mateka, watu wawekwe huru. Na hivyo basi nguvu hiyo pia ameipatia kwa watu wake wanaomwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ikiwa utamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nguvu za mapepo zinakimbia. Hakuna mapepo kwa mtu anayemwamini Yesu. Utakuwaje na mapepo? Haiwezekani. Kwa mtu anayemwamini Yesu hakuna mapepo. Kwa nini? Kwa sababu ushahidi ni huu kwamba Yesu ana uwezo wa kushinda nguvu za mwovu Ibilisi. Ikiwa unanisikiliza leo hapa mahala popote na una nguvu za giza, na hata kama pengine sio wewe, una ndugu yako unayemfahamu kwamba ana nguvu za giza, mapepo yanamsumbua, mwambie Yesu anaweka huru. Mwambie amwamini Yesu, mpeleke kwa Yesu. Wewe na yeye mwaminini Yesu, mkubalini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, naye atawaweka huru. Ushahidi ni huu, tumeuona ya kwamba anao uwezo wa kuwaweka watu huru. Kwa wana wa Israeli, shetani alikuwa amekamata watu na kuwafunga, na hata kwa mataifa pia shetani alikuwa amekamata watu na kuwafunga. Yesu anapokuja amekuja kuleta wokovu duniani kwa wana wa Israeli na kwa watu wa mataifa. Haijalishi wale wanaozunguka huku na huku wakituambia kwamba Yesu ni wa wana, alikuja tu kwa wana wa Israeli, alikuja tu kwa wana wa Israeli. Hii sio kweli. Huu ni ushahidi katika huduma ya Yesu ameitenda hata nje ya mipaka ya wana wa Israeli. Sasa sikiliza, baada ya yule jamaa kuwa amepona, unajua akataka kuambatana na Yesu. Alivyotaka kuambatana na Yesu, Yesu anamwambia kwamba hapana, hapana, wewe rudi kwa watu wa nyumbani kwako, kwa ndugu zako, kwa jamaa zako, kawahubirie mambo haya ambayo Mungu amekutendea. Yule mtu Biblia inasema akaenda akahubiri huko kijiji chao Dekapolis. Dekapolis, Deka ni neno la Kiyunani, Kigiriki. Deka maana yake 10. Polis ni miji, ni mji. Polis ni mji. Kwa hiyo anaposema Dekapolis maana yake ni miji 10. Huyu bwana akaenda kuhubiri katika vitongoji 10, katika miji 10. Watu wote walipokuwa wanasikia habari zake, kwa sababu walikuwa wanamfahamu na jinsi alivyokuwa amefungwa na kuteswa na Ibilisi, walikuwa wanajua. Watu wakamwamini Yesu Kristo. Na Biblia inasema siku nyingine Yesu alipokuwa akihubiri katika maeneo hayo, watu wengi walimkubali kwa sababu ya kile kisa ambacho alikuwa amefanya. Kwa hiyo ina maana kwa kadiri ambavyo Wayahudi pia walimwamini Yesu, wana wa Israeli, mitume wale miongoni mwao wana wa Israeli aliwatuma pia akawaambia kwamba enendeni mkaihubiri Injili. Anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Lakini anasema waanzie Yerusalemu kwa ndugu zao, Yerusalemu, Samaria, na Uyahudi na misho ya nchi. Kadhalika huyu bwana naye alitumwa vile vile kwa watu wa ndugu zake. Kwa hiyo kama vile Yesu alivyokuwa na mitume kwa wana wa Israeli, huyu naye tunaweza tukamchukua kama mtume aliyetumwa kwa watu wa Dekapolis, ikimaanisha ya kwamba wokovu aliouleta Yesu ni kwa watu wote, ni kwa mataifa yote, wala sio kwa wana wa Israeli tu. Sasa kisa Biblia katika somo letu linaendelea kusema kwamba hawa jamaa walipokuja kulikuwa na tukio lilitendeka pale. Kuna jambo lilitendeka. Yesu anapomuona yule mwenye pepo, anamuuliza kwanza, anamuuliza jina lako nani? Yule mwenye pepo anasema jina lake ni Legion. Legion ni nini? Legion ilikuwa ni kikosi, ni platuni. Kama tungeweza kutumia neno hilo. Ni kikosi, wala sio platuni. Ilikuwa ni kikosi cha watu ama kikosi cha maaskari wa Kirumi Wapatao 3,000. Kwa hiyo yule mwenye pepo aliposema kwamba jina lake ni Legion, ni pepo ndio lilijibu sisi, kwa sababu yule mwenye lile pepo ndio lilisema nina nini nawe Yesu umekuja kututesa. Ina maana alipouliza jina lako nani, akasema Legion, maana yake ni kwamba yule bwana alikuwa na mapepo yenye idadi ya sawa sawa na kikosi cha Warumi Legion cha watu 3,000. Ina maana yule mtu alikuwa na mapepo 3,000. Angalia jinsi shetani alivyo mbaya sana. Haya yote ndio iliyokuwa inamsumbua, mapepo 3,000 haya. Ni jeshi la mapepo limemjaa mtu. Inawezekanaje jeshi la mapepo limjae mtu mmoja tu? Ana majeshi la mapepo 3,000 mmoja, mtu mmoja. Je, mapepo ni wangapi? Kwa mujibu wa Biblia unajua nini? Ngoja nikupe sensa ya mapepo, ujue idadi ya mapepo yako mangapi hapa. Ujue idadi ya mapepo. Mapepo bana, kama nilivyowaambia hapo mwanzo, ni malaika walioasi. Mapepo ni malaika walioasi. Kuna wengine wanasema malaika hawezi kuasi, lakini ushahidi upo hata katika vitabu vya dini zingine ya kwamba malaika hawa walimwasi Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo, ngoja niweke vizuri ili somo. Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12. Nitasoma aya ya 3. Aya ya 3 inasema hivi: ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na viremba 10, na juu ya vichwa vyake viremba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Nini maana yake ya kwamba mkia wake wakokota theluthi za nyota za mbinguni? Mkia wa lile joka. Kwanza joka ni nini? Aya ya 9, joka ameelezwa hapo maana yake. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Sasa kumbe joka ni Shetani, alafu limekokota theluthi ya nyota za mbinguni. Nyota ni nini? Hizo nyota ni kitu gani? Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 20. Ufunuo sura ya kwanza aya ya 20 nasema, siri ya zile nyota 7 ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara 7 vya dhahabu, zile nyota 7 ni malaika wa yale makanisa 7, na vile vitasa 7 ni makanisa 7. Kwa hiyo nyota ni malaika, ni lugha ya kimafumbo lakini ikimaanisha malaika. Sasa malaika, alafu Biblia imesema kwamba joka ni shetani, la kokota theluthi ya nyota za mbinguni, maanake theluthi ya malaika wa mbinguni. Theluthi ya malaika wa mbinguni. Sasa theluthi ya malaika wa mbinguni au ni wangapi? Leo nataka kukupa sensa ya mapepo. Yaani hapa nikupigie sensa ya mapepo ndio ujue kwamba huyu jamaa aliyekuwa na jeshi la mapepo 3,000, ujue kwamba tuko katika ulimwengu ambao kama hautajikabidhi kwa Yesu, kama tusipojikabidhi kwa Yesu, hatuko salama. Njia pekee ni kujikabidhi kwa Yesu. Katika kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Danieli sura ya 7 mstari wa 10. Danieli 7:10 inasema hivi. Danieli 7, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu. Ngoja, huyu anayesemwa hivi ni Mungu anavyotumikiwa na malaika. Maelfu elfu au malaika sasa, maelfu elfu wakasimama mbele zake, hukumu ikawekwa. Anasema maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Aha, maelfu elfu. Kwa hiyo ni 1,000 mara 1,000.
Chukua calculator. Ngoja mimi hii hapa. Nataka kupigia sensa ya mapepo ili ujue kwamba tunaishi katika dunia ambayo si salama sana kama tukimwacha Yesu. Ngoja nichukue calculator, scientific calculator. Na wewe chukua ya kwako hapo. Anasema maelfu elfu, maana yake 1000 mara 1000. Hapo tunapata milioni 1. Lakini mara 10,000, anasema maelfu, tazama, na 10,000 mara 10,000. Kwa hiyo ni maelfu elfu mara 10,000 mara 10,000. Yaani mpaka sasa calculator yangu imeandika error. Yani calculator, scientific calculator. Yani hata wanasayansi hawajawahi kujua hesabu hiyo ya 1000 mara 1000 mara 10,000 mara 10,000. Ile kitabu, katika kitabu cha Ufunuo pia, kitabu cha Ufunuo sura ya 5 aya 11 inasema hivi: nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu. Danieli alionyeshwa malaika wanaomtumikia Mungu. Yeye Danieli yeye ametoa hesabu, anasema elfu mara elfu mara 10,000 mara 10,000. Yohana na yeye akaonyeshwa picha hiyo hiyo ya mbinguni, malaika wanavyomtumikia Mungu. Yeye anaripoti idadi yao 10,000 mara 10,000, elfu mara elfu, ndio idadi ya malaika wa mbinguni. Sasa katika kalkuleta imetuonyesha ya kwamba hawahesabiki hao malaika, na hao wasiohesabika. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 3, joka ambaye ni shetani akokota theluthi za nyota, na tumeona nyota ni malaika, theluthi ya nyota za malaika, theluthi ya hao malaika wasiohesabika. Unadhani mapepo ni mangapi hapa duniani? Na ndio maana huyu mtu anasema, anaulizwa jina lako ni nani? Anasema Legion. Usalama wako na usalama wangu peke yake uko kwa Yesu aliye na uwezo wa majeshi ya 1000, 3,000. Haya, anao uwezo wa kuiamrisha toka, yakatoka. Na leo ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe mapepo yatakimbia. Kimbia kabisa. Yakimwona Yesu tu mapepo yanakimbia. Hata likitajwa jina la Yesu tu mapepo yanakimbia. Na ndio maana anatupatia uwezo kwamba na kwa jina langu mtatoa pepo. Sasa huyu ndiye Yesu anayetambulishwa na Marko katika kisa hiki cha ng'ambo ya Wagerasi. Jambo lingine tunaloliona katika kisa hiki la kushangaza sana, eti hawa watu wamemkuta huyu aliyepagawa na pepo ametulia, amejituliza, wala hana, amepona kabisa na amevikwa nguo zake. Eti wasishangilie na kuona ndugu yao kapona, wao wanahuzunika kwa biashara yao ya nguruwe. Angalia mwanadamu, nao wanamfukuza Yesu, wanasema toka kwetu hapa, toka kwetu hapa. Yaani baadaye asema kwamba kumbe huyu ni mtu mwenye uwezo, ndugu zetu huko wengine wana mapepo, ndugu zetu wamefungwa huko, huyu ndiye Bwana, huyu ndiye Mwokozi, huyu ndiye anaweza kutusaidia, tumkaribishe hata kwa ndugu zetu huko waweze kuponywa. Lakini wanamsukumia mbali. Nataka nikwambie hata leo watu wanasikia habari za Yesu pamoja na kuhubiriwa haya yote, hata leo watu bado hawawezi kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kitu cha kushangaza kikubwa kabisa kinatokea katika ulimwengu huu wa jamii tunayoishi. Mtu akimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaweza kutengwa na jamii, anaweza akafukuzwa nyumbani, anaweza akatendewa ndivyo sivyo. Lakini mtu akiwa mvuta bangi, mtu akiwa mlevi, mtu akiwa kahaba, fanya uhuni, fanya dhambi yoyote inayosikikana hapa duniani, hakuna wazazi wanaweza kukutenga.
Hakuna wazazi watakutenga, hakuna jamaa watakukataa, hakuna ndugu watakukataa. Watakukataa tu na kusema wewe sio mtoto wetu na kulaaniwa ikibidi, utakapomfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa mtu ni mgonjwa, ikiwa mtu atakuwa na pepo na akawekwa huru, pamoja na kwamba umeponywa, lakini umemfuata Yesu Kristo, wewe sio ndugu yetu. Ndivyo hawa jamaa nao walivyofanya. Badala ya kuangalia na kutoa shukurani kwamba huyu mtu alikuwa mgonjwa na sasa amepona, basi tumshukuru huyu mtu. Lakini wao wakasema ondoka. Ndivyo ambavyo leo watu wanamkataa Yesu, wanamfukuzia mbali kama hawa jamaa nao walivyomfukuza Bwana Yesu asiwe katikati yao. Nataka nikupendekezee rafiki yangu, Yesu anao uwezo dhidi ya nguvu za giza. Yesu anao uwezo dhidi ya nguvu za mapepo. Mkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo. Mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo, na wewe utawekwa huru. Bwana akubariki sana unapoendelea kufuatana nami katika somo hili la kitabu cha Marko. Tuna Marko sura ya 5, na tutaenda mpaka tutamaliza katika Marko sura ya 6. Lakini ni kusihi, tembelea kanisa la Waadventista wa Sabato popote pale upate mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Waambie tu, Bwana, nataka mwongozo wa kujifunza Biblia na mimi niwe nafatana pamoja nanyi katika mafundisho. Na ikiwa ni mapenzi yako, labda unataka kabisa mwongozo huu, andika comment hapa, mimi ninaweza nikakupatia. Kama kuna uwezekano wa kukufikishia, tutaona nikufikishie mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Bwana akubariki sana katika jina la Yesu, amina. Basi nikukaribishe tuombe ili Bwana akatubariki kwa haya ambayo leo tumejifunza. Tuombe. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Sante kwa baraka zako, sante kwa rehema zako, sante kwa neema yako. Ni kweli ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Alikuja kwa ajili ya wale waliosetwa na Ibilisi. Neno la Mungu linasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lakini pia Yesu mwenyewe anajitangaza, anasema mwivi haji ila kuchinja na kuiba, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Naomba Mungu wa mbinguni tupatie afya njema, tupatie uzima, tuweke huru kutokana na nguvu za mwovu Ibilisi. Neno linasema basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Wasikilizaji wanaonisikiliza wamefungwa katika nguvu za giza, wamefungwa katika nguvu za mapepo. Kupitia ujumbe wa leo tumeona Yesu Kristo akiwa na nguvu dhidi ya mapepo. Acha watu wako wamchague Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na kisha Bwana wapatie uhuru na wawe huru kweli kweli. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho wako Mtakatifu vikae pamoja nasi sasa na hata milele katika Kristo Bwana. Amina. Bwana akubariki sana. Subscribe kwenye channel hii, bofya kitufe cha kengele ili tuendelee kujifunza wote kwa pamoja kitabu cha Marko, na Bwana akubariki.